Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Uncle Shamte, naona watu wanamshangaa, watu wamemvaa, kila mmoja na neno lake baada ya kuonekana kumpongeza Tanasha Donna Oketch kwa show kali ambayo alipiga jana.
Mm. Kabisa. Kabisa, okay.
Unajua show ya jana bwana, tuseme tu kweli, hivi hivi ilikuwa ni wasanii wengi wengi walikuwepo, au sio?
Na niliona na Masauti pia, niliona mimi kwa Jamali kipindi wanatoa taarifa kwamba watakuwa Mombasa, niona pia aliweza kumposti nanili watakuwepo Masauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini na Masauti labda alikuwepo, alikuwepo.
Alikuwepo.
Kwa maana ya kwa hiyo nahisi walikuwa ni wasanii tofauti tofauti au walikuwa ni Tanasha peke yake na
Nini walikuwepo ni wasanii hapana, kulikuwepo na wasanii wengi wengi, au sio? Kwa sababu ndo show ya kwanza ambayo toka corona imeingia, au sio?
okay. Toka
Ndo show ya kwanza ambayo Kenya wameweza kuifanya.
Okay.
Nadhani nguvu ya Tanasha pia ipo kwa sababu aliweza kuposti kipindi fulani kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba jamani, viongozi wa Kenya, hebu bwana fanyeni kitu muweze kuachilia events, muweze kuachilia shows.
Ya sana. Mm. Kabisa.
Tunataka tu vibe.
Muda mrefu sana tumekaa.
Tutaendelea kuchukua precautions zote ambazo zinatakiwa zifuate, tuzifuate kama vile kuvaa mask na nini na nini na vitu kama vile.
Mm.
Lakini jana sikuona pale mask bwana.
Na kwa mashabiki sikuona, lakini labda baadhi ya huko watu ambao wamekaa huku backstage huku kidogo nilikuwa naona watu wamevaa barakoa, lakini
Lakini kwa shabiki si unajua hawezi kupiga kelele kama ameziba nani.
hawezi ile vibe lile utawea, yani bora muue. Hao ndio unajua jana watu walikuwa wamemisi, walikuwa wamemisi kitambo sana.
Mm. Yeah.
Kuna watu washazoea mashow, yani msanii fulani hata kama yani akisikia tu msanii yoyote yeye anaenda kwenye show. Kuna nini yani anaenda.
Yaani haijalishi.
Haijalishi ni msanii gani. Wale ni watu ambao wanapenda show, unakuta wameshamisi sana, ilikuwa ni muda mrefu sana.
Mm.
Kwa hiyo iliposema tu kwamba kutakuwa na siku ya utalii duniani ambao watakuwepo wasanii wana perform, akasema ya hapa siwezi nikakosa.
Mm.
Na watu walikuwa na vibe sana, walikuwa wanasubiri kwa hamu.
Yeah.
Na of course ilikuwa Tanasha alionyesha tofauti.
Yeah, Tanasha si unajua ndo siku yake ya kwanza bwana. Japokuwa kuna watu wangu wanadharau, oh, sijui nini, lakini ndo siku yake, ndo mara yake ya kwanza kuperform kwanza kwa watu kama watu wengi kama wale.
Ndo kwa watu wengi. Kwa watu wengi hivyo.
Alafu ukizingatia tena siku yake ya mwisho kuperform nadhani ilikuwa ni kwenye ule uzinduzi alipotoka pale, alianza kupata hizi show za kwenye vilabu, au sio?
Wa EP yake. Okay.
Kwenye anaenda kwenye klabu hapo hivi hivi, unajua zile, lakini kusimama kwenye jukwaa kubwa kama hilo alafu na kuanza kuperform inakuwa ni kasheshe.
Watu wachache nini. Kama lile kabisa, ni kazi ngumu sana.
Kulikuwepo na show moja alikuwa anataka kwenda kuifanya nchini Uganda, lakini nadhani kwa sababu ya corona hiyo show ilikanseliwa, unaona.
Okay. Ikakanseliwa.
Lakini Tanasha manake pale ndo mara yake ya kwanza kabisa. Kwa hiyo chochote ambacho umekiona anakifanya ni ujanja ujanja tu wa hapa na pale ambao wamejifunza, lakini si kwamba ni mzoefu wa majukwaa, au sio?
Kabisa. Ya, yani ule kwa muda mfupi jukwaa kabisa.
Kwa hiyo hongera sana Tanasha kwa show kali, tumekubali na mashabiki nadhani wataendelea kukusapoti kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba unafikia katika malengo yako.
Kabisa.
Sasa Tanasha ameposti ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kama ujumbe ambao unaashiria kuwashukuru mashabiki pamoja na viongozi ambao walihakikisha kwamba hilo swala linakamilika. Alafu tunaona sasa hapa Uncle Shamte naye akaja akatoa hongera zake bwana.
Yeah.
Unajua kitu kizuri lazima ukisifie.
Lazima usifie kabisa.
Kama wewe kweli ni mtu ambaye hunaga roho mbaya, huna roho ya chuki, roho ya kishetani na nini, so kitu kizuri lazima ukisifie.
Huna roho ya chuki kabisa. Kweli.
Naona hapa Tanasha Donna Oketch akaja akaandika kwamba Mombasa, I love you so much and a huge thanks to our governor Ali Hassan Joho. Akasema kwamba na kila kitu anachokifanya kujenga taifa letu. Akasema kwamba and not to mention all he does to support our Kenyan entertainment industry, kwamba hawezi kutaja vitu vyote lakini amefanya vitu vingi sana.
Hawezi kutaja vyote kabisa. Okay.
Sasa naona hapa Father DMW ndo aliyekuja kucomment wa kwanza akasema kwamba we are up, we up. Alafu Tanasha Donna Oketch akasema kwamba you know the vibe I think. Alafu akaweka pale vimoji fulani vya moto.
Ya moto.
Naona Uncle Shamte hapa akaja akaweka moto, alafu akasema congratulations Tanasha, alafu akampiga tano. Nipe tano.
We ni moto. Kwamba ameaminia.
Nipe tano Tanasha. Nipe tano.
Ameaminia kwamba kumbe Tanasha ni hatari.
Kumbe Tanasha ni hatari.
Tanasha anapendwa. Kwa unajua watu aliojaza, kuna watu wanasema yani kama vile msanii mkubwa wa kitambo sana, yani maana kwenye game yupo.
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Si watu, si Tanasha kajaza.
Watu waliokuwepo pale walikuwa ni wengi.
Watu waliokuwepo pale. Kwa sababu pale natumaini walikuwepo wasanii. Si ilikuwa ni siku sijui ya nini nini.
Yeah, ilikuwa ni siku ya utalii dunia, okay.
Unaona, kwa hiyo manake kulikuwepo na wasanii wengine ambao waliperform pale, au sio?
Na wasanii wengi kweli. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo manake Huyu hapa Uncle Shamte amekubali jinsi ambavyo alivyo na confidence.
Amekubali kwamba amempa hongera sana.
Unajua kupiga show mtu unaweza ukazimia, tetemeka pale.
Ya, unalia, kuna watu hawawezi kabisa, unaweza kufika hata miguu haifiki chini, unaelelea juu. Yaani mpaka unatetemeka unasema, "Hey, sasa leo inakuwaje, utaanzaje leo kwanza?" Lakini ndio hivyo, amemudu jukwaa, ameimba, amemaliza na watu wamempokea. Inaonekana sasa hivi ndo msanii wa kike ambao anapokelewa kwa spidi sana nchini Kenya.
Yeah, mapokezi makubwa.
Makubwa sana sana.
Huyu hapa anaitwa Wambua Stefan anasema kwamba Uncle Shamte, what do you want here?
Umejia nini?
Zote Uncle Shamte, what do you want here?
Unataka nini hapa?
Hapa akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Anamuuliza.
Kuna huyu hapa anaitwa Nyambura Muhugo anasema kwamba Uncle Shamte, wow, I like the spirit and Allah bless you so much.
Okay.
Naona huyu hapa anaitwa Kakungeno anasema Uncle Shamte, if you are saying with your clean heart then may Allah bless you so much. It's only God knows. Unaona kwamba ni Mungu pekee ndo anayejua.
Kama sio anayejua kutoka moyoni, basi hongera.
So kama unaongea hilo swala kutoka moyoni with your clean heart, then God bless you so much.
Okay.
Kuna huyu hapa anaitwa Kenny Ribno anasema Uncle Shamte, wow, God bless you so much. Naona mwingine anasema kwamba Wakenya tusha move on.
Kwa maana yake hata Uncle Shamte haitakiwa aje comment.
Washa move.
Uncle Shamte ana nani? Unajua mashabiki ndio na sometimes wanaita hizi chuki chuki.
Alafu Uncle Shamte hata kulamba block.
Uncle Shamte, yaani mtu ambaye kidogo anaweza akaona vitu vya Tanasha, hata Tanasha siku akipata mchumba mpya, hata Uncle Shamte atamuona, akishapostiwa atapeleka taarifa kwa madam, unaona nanili mama NJ ana mtu mpya.
Yeye ndo atapeleka taarifa.
Kwa hiyo hana noma kabisa, na wewe na Tanasha kabisa yuko moyo safi na Uncle Shamte. Lakini watu wale wachonganishi ndo wanataka walazimishe kwamba sio move on, umejia nini? Ni sawa na watu ambao alipoonekana Tanasha ameenda comment kwa Marioo, umejia nini huku na wewe si ni nini? Hasa yule Marioo ni rafiki yake, umeona? Yaani mshikaji, na anasema anamkubali sana katika utunzi wake. Sasa mtu ameonekana ameenda comment kule, ameshtushwa na kile kitu alichokuwa anataka kufanya Marioo, watu wanakuja wasema, "Hey, si nini umefuata nini huku Tanasha?"
Juu
Kwa Uncle Shamte naye wamemwandama vile vile. Kwa baada ya kuonekana amekuja comment kwa Tanasha na kumpa hongera alichokifanya, wanakuja juu
kwa Tanasha. Huyu mwingine anasema kwamba Uncle Shamte, you are so nice. Kuna huyu mwingine anasema kwamba Uncle Shamte be blessed. Kuna mwingine anasema kwamba Uncle Shamte we love you so much. Kuna huyu anasema kwamba napenda vile ulivyo na moyo safi.
wanamsifia kweli, sio watu wengine wanaopondea kila kitu ni kuponda. Mtu kajitolea akaja ni fresh. Mahaba anaonyesha.
Yeah, huyu hapa anaitwa Ruth Peterson. Kuna huyu anaitwa Husna anasema kwamba Uncle Shamte, yani anko nakupendaga bure, roho yako ni safi jamani.
Okay.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani Uncle Shamte, I love you so much. Kuna mwingine anasema kwamba anko tunakupenda sana. Naona hizo ndo baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapo. Huyu anasema kwamba nimefurahi sana Wakenya wanaanza kuhusisha wasanii nao.
Okay.
Anasema kwamba kila mara walikuwa wanaleta wasanii kutoka nje. Donna Moto. Huyu anasema kwamba anafurahi Wakenya wameanza kuhusisha wasanii wao ndani, ndani kwa ndani, au sio?
Wasanii wa ndani, wa ndani kwa ndani mle mle. Kabisa.
Unasema kwamba Mombasa kama Mombasani. Kunasema kwamba may Allah continue to bless you so much Tanasha Donna Oketch. Kuna huyu hapa anasema kwamba we love you more our female Tarzan. Maana
Sita, sita za Kenya.
Tarzan, au sio? Kuna huyu mwingine anasema kwamba Kenya woman artist representative. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.